Je, unafahamu nini kuhusu kombora la Irani linalofahamika kwa jina la Khorramshahar? Khorramshakher ni kombora ambalo lilijipatia jina hilo kutokana na mji mmojawapo unaitwa Khorramshakher uliopo nchini Iran, ambalo ni katika kizazi cha makombora yanayotembea masafa ya kati, yani mid-range ballistic missiles, ambalo kombora hilo linaweza likasafiri kuanzia kilomita 1000 hadi 2000 kwenda kwenye target, huku likiwa limebeba vichwa vya kivita vyenye uzito wa kilogramu 1500 hadi 1800. Aidha, kombora hili kwa mara ya kwanza kabisa lilizinduliwa na kufanyiwa majaribio mwaka 2017 mwezi Januari. Kwa mjibu wa Jane's Defense Weekly na The Strategic and International Studies, kombora hili ni katika vizazi vya makombora ya Korea Kaskazini ya Hwasong-10 ambalo Korea Kaskazini iliweza kuiuzia taifa la Iran katika mfumo wa ballistic missiles ambazo zinaweza zikatembea kilomita 2500 kwa lisali moja, huku Irani ikipunguza ujazo wa propela, lakini pia ikipunguza renji kwa kuzingatia renji ya kilomita 2000 tu katika kufikia target. Kwa nini Khorramshakher iliweza kutengenezwa kusafiri kilomita 1000 hadi 2000 tofauti na mtangulizi wake ambaye ni Hwasong-10 ambaye anaweza kusafiri kilomita 2500? Hii ni kwa sababu kombora hili lilitengenezwa ili kufikia target ya mataifa ya Israel, Misri, Saudi Arabia, Jordan na baadhi ya mataifa wanachama wa NATO kama taifa la Romania, Bulgaria na mataifa ya Ugiriki endapo kombora hili likirushwa kutoka upande wa Iran Magharibi. Katika nyongeza tu, kombora hili lina urefu wa mita 13 lakini huku likiwa na uzito wa tani 19.5. Ni kombora zito na lenye uhakiki katika kufikia target na kufanya mashambulizi katika ufasaha. Je, unafahamu nini kuhusu kombora la Irani linalofahamika kwa jina la Khorramshakher? Khorramshakher ni kombora ambalo lilijipatia jina hilo kutokana na mji mmojawapo unaitwa Khorramshakher uliopo nchini Iran, ambalo ni katika kizazi cha makombora yanayotembea masafa ya kati, yani mid-range ballistic missiles, ambalo kombora hilo linaweza likasafiri kuanzia kilomita 1000 hadi 2000 kwenda kwenye target, huku likiwa limebeba vichwa vya kivita vyenye uzito wa kilogramu 1500 hadi 1800. Aidha, kombora hili kwa mara ya kwanza kabisa lilizinduliwa na kufanyiwa majaribio mwaka 2017 mwezi Januari. Kwa mjibu wa Jane's Defense Weekly na The Strategic and International Studies, kombora hili ni katika vizazi vya makombora ya Korea Kaskazini ya Hwasong-10 ambalo Korea Kaskazini iliweza kuiuzia taifa la Iran katika mfumo wa ballistic missiles ambazo zinaweza zikatembea kilomita 2500 kwa lisali moja, huku Irani ikipunguza ujazo wa propela, lakini pia ikipunguza renji kwa kuzingatia renji ya kilomita 2000 tu katika kufikia target. Kwa nini Khorramshakher iliweza kutengenezwa kusafiri kilomita 1000 hadi 2000 tofauti na mtangulizi wake ambaye ni Hwasong-10 ambaye anaweza kusafiri kilomita 2500? Hii ni kwa sababu kombora hili lilitengenezwa ili kufikia target ya mataifa ya Israel, Misri, Saudi Arabia, Jordan na baadhi ya mataifa wanachama wa NATO kama taifa la Romania, Bulgaria na mataifa ya Ugiriki endapo kombora hili likirushwa kutoka upande wa Iran.